Mzigo wetu wa leo bwana unatufundisha tusikate tamaa kwenye kutafuta maisha. Kwa wewe ambaye unapitia wakati mgumu kwenye kutafuta riziki yako, huu mzigo utakufundisha kuwa kila mwenye njia ngumu mwishoni hufunguliwa. Sasa mzigo leo bwana unaanzia mtaani. Kuna mwizi mmoja amejichanganya kwenye kuiba, wananchi wenye hasira kali wakamkamata, wakawa wanamtembezea chape. Wakati ambapo ameatimba wanampiga, akapita tajiri mmoja hivi akaiona ile hali, ikabidi ashuke aende kumsaidia yule mshikaji. Licha ya wananchi wenye hasira kali kutokutaka mshikaji kusaidiwa, lakini mshikaji akapambana sana huyu bosi, akamsaidia yule mshikaji, akamtoa pale, akampeleka mpaka nyumbani kwake. Sasa kwa nini huyu tajiri alimsaidia huyu mwizi? Huyu tajiri anaitwa Dominic. Mshikaji sasa hivi ni tajiri mkubwa sana. Zamani alikuwa na maisha ya kimaskini sana kama ambayo mshikaji anaishi. Kwa bahati mbaya ama nzuri, alipoteza kaka yake kwa kupigwa kama ambavyo mshikaji alikuwa anapigwa. Kwa hiyo kile kitendo cha kupita na kuona mshikaji anapigwa, alishindwa kupita, ikabidi amsaidie kwa sababu mshikaji anafanana na kaka yake. Baada ya boss Dominic kumaliza kumsimulia kijana mwizi, akamwambia sasa nataka uachane na wizi. Je, unaweza kufanya kitu gani ni kuajiri? Mshikaji akasema mimi ni kijana wa mtaani, naweza kufanya chochote, naweza kupika, naweza kutazama nyumba. Akamwambia sawa, nitakupa kazi, lakini usivunje uaminifu kabisa, usije ukanifanya mimi nijute. Mshikaji akamwambia ulichokifanya ni kikubwa, nashukuru sana. Kweli walianza kuishi pamoja. Mshikaji akawa ni mtu wa kufanya kazi vizuri sana, na tajiri ambaye ni Dominic alipenda sana ambavyo mshikaji anafanya kazi, akawa anampenda sana na kumsifia, akawa anamwamini na kumwachia nyumba yake wakati ambapo anaenda kazini. Haikuishia hapo tu, mshikaji akawa mfanyi kama vile ni mfanyakazi, akawa akitoka auti anatoka na mchizi kama vile ni ndugu. Sasa siku moja wakati ambapo ametoka auti, wakaenda kukutana na wasichana fulani hivi wazuri sana wawili. Hawa wasichana ni majirani wa Dominic alipokuwa anaishi mwanzo, lakini Dominic anampenda msichana mmoja kati ya hawa wawili. Mmoja anaitwa Tricia ambaye msichana anayependa hela sana, alafu kuna mwingine ambaye anaitwa Ivy. Huyu ndo mshikaji anampenda Dominic. Basi Dominic akamtambulisha mshikaji, hawa ni marafiki zangu Tricia na Ivy, wakasalimiana. Lakini mshikaji ana adabu sana, hataki kukaa pale kama vile ataharibu. Akamwambia boss, mimi naenda kukaa pembeni pale. Akaa hapa hapa, hapana hapana, naenda kukaa pembeni. Kweli akaenda kukaa pembeni, mshikaji akawa anaongea na warembo. Baadaye wapo kwenye gari, Dominic akawa anamsimulia kuhusiana na wale wasichana, akawa anamsimulia kijana mwizi ambaye jina lake ni Abel. Akamwambia unajua mimi nampenda sana yule msichana mmoja, lakini ananiletea mapozi sana. Mshikaji akasema hakuna msichana ambaye anaweza akamkataa kijana kama wewe. Kwanza una pesa, pili ni handsome, afu una roho nzuri sana. Ni wasichana tu wanaringa, wana tabia ya kuringaringa, afu baadaye wanakukubalia. Kwa hiyo endelea tu kukaza. Akampa kweli moyo mshikaji. Mshikaji akasema ni sawa, nitajitahidi, nitaendelea kukaza ili nimpate yule msichana, nampenda sana. Sasa kesho yake walialikwa dina kwa wasichana, kwa hiyo wakatoka zao wote wawili mpaka nyumbani kwa wale wasichana. Unakumbuka mshikaji amtengi kabisa, afanyi kama vile ni mfanyakazi wake, anafanya kama ndugu. Baada ya kufika hapa wakawa wanapiga zao story. Sasa huyu Tricia ampendi huyu mchizi, anaona ni mfanyakazi afu kwenye meza anafanya nini? Kwa akawa anamuuliza maswali boss Dominic. Lakini cha ajabu huyu msichana ambaye anapendwa na bosi, yeye anamuongelesha sana mshikaji ambaye ni kijana mwizi Abel. Akawa anamuuliza, Abel, hivi unafanya kazi gani ukiachana na kumfanyia kazi bosi wako? Mshikaji mimi ajui hata nini ambacho anatakiwa aelezee. Ambia tatizo wewe umekaa tu hapa, wote tunaongea lakini wewe peke yako haujaelezea nini ambacho unafanya. Baada ya hivi kuongea hivyo kwamba mshikaji amenyamaza aongei, mshikaji akawa kama vile amefunguliwa redio, akawa anaongea kishenzi. Sasa ambavyo mshikaji anaongea, huyu msichana Tricia hapendi kabisa uwepo wa mshikaji pale kwenye meza, anampigia chapuo mshikaji wake ampate mchumba Dominic. Lakini cha ajabu rafiki yake yeye anamuuliza tu maswali huyu mshikaji wa mtaani ambaye hampendi kabisa. Na baada ya Abel kufungulia redio yake ya kuongea, ni kijana wa mtaani anayachapa maneno, watu wote kimya wanamsikiliza yeye tu, na msichana akawa anaenjoy kishenzi ambaye ni hivi yale maneno ambayo mshikaji anaongea, wakawa wanacheka. Kipindi hiko Tricia anamtazama tu mchizi, atamani hata mtie bao au amtoe pale kwenye meza, lakini hakuna namna. Siku ikaisha. Kesho yake asubuhi mshikaji akawa anajiandaa kwenda kazini na sekretari wake akawa amempitia. Wakati ambapo anaongea na sekretari wake, mara huyo Abel anatoka ndani anakuja sebuleni. Msichana mfanyakazi baada ya kumuona tu Abel akawa amevutiwa naye hivi. Kipindi ambacho Abel anaongea na bosi wake, msichana anamtazama tu mchizi. Katoka mtaani, lakini mshikaji ana kismati, watu wanampenda, ni handsome fulani hivi.
Yaani kama Bongo Trend ni akimposti huyu, utasikia unapigwa, madada lazima waitike, tunapigwa tena kwa staili zote. Handsome. Baadaye Abel akawa ametumwa na bosi wake Dominic kupeleka maua na zawadi nyingine kwa msichana Ivy. Baada ya kufika kule akakutana na Trish. Trish akumpokea vizuri, akampokea kwa dharau hivi. Lakini wakati ambapo amempokea, msichana naye akawa anashuka chini ambaye ni Ivy. Akamwambia pole sana kwa hiki ambacho kimetokea, asante kwa zawadi. Akapewa zawadi zake. Msichana anafurahi sana anapokutana na Abel, anaenjoy sana. Baada ya mshikaji kuondoka, ikabidi Ivy amfuate rafiki yake amwambie, ulichokifanya sio kizuri, huwezi kumwangalia vile na kuongea maneno kama yale. Akamwambia kwa nini? Yule si mtumwa tumwa tu, si anaagizwa agizwa, ulitaka niongee naye vipi? Akamwambia hapana, inabidi uongee naye vizuri kwa sababu ni mtu mzuri. Basi baada ya kubishana pale, msichana akapanda zake juu. Sasa tajiri bosi Dominic kwenye harakati za kumpata Ivy akawaalika kwenye chakula cha nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo wakawa wanaandaa chakula, lakini mwandaji ni nani? Ni yule yule mshikaji wa mtaani Abel. Akamwambia vipi, chakula tayari? Akamwambia bwana, wameshafika kweli. Baadaye wakakaa kwenye meza wakawa wanapiga zao msosi. Sasa kumbuka, Abel ni mwongeaji sana, lakini Dominic tajiri ni mtu wa kimya sana. Namna ambavyo Abel anaongea huwezi amini. Msichana anaenjoy sana ambaye ni Ivy, anafurahia kile kitendo. Trish hakipendi kabisa, kwa sababu yeye anataka msichana ambaye ni rafiki yake aongee sana na bosi ili watengeneze mahusiano, lakini cha ajabu rafiki yake yuko busy kabisa na kijana ambaye hana hela wala nini, ila maneno mengi ndo hivi anaenjoy. Kwa hiyo kile kitendo msichana akawa hakipendi kabisa, ikabidi na yeye ajiongeze hapo hapo, awe kama vile anamfuta chakula mshikaji kwenye mdomo. Si unajua anaifuta pesa, kwa hiyo msichana anajua kuitumia fursa, akamfuta. Huku bwana hawana hata habari hao wawili, wanapiga tu story hivi, anafurahi Abel anaongea, msichana huku anazidi kujiongeza, akataka kumfuta tena kwa mara ya pili. Mara ya pili Dominic ikabidi amstopishe, akamwambia asante, samahani, natosha. Kifupi mshikaji ampendi kabisa huyo Trish. Afu Trish ni mpenda hela, anaona kabisa hii ni fursa. Cha ajabu rafiki yake anang'ang'ana tu kupiga story na mshikaji ambaye hana chochote, lakini ndo anaenjoy kupiga naye story. Baada ya kumaliza kula chakula, Abel akawa yupo kwenye majukumu yake, anasafisha vyombo. Msichana akamtafuta hajamuona, ikabidi aende huko huko kumtafuta jikoni. Akamkuta akamwambia, oh, kumbe huku ndipo ambapo umekuja kujificha. Akamwambia hapana, nipo kwenye majukumu madam. Akamwambia hapana, usiniite madam, niite hivi. Akamwambia ah, wewe ni mchumba wa bosi, kwa hiyo ni lazima nikuite madam. Akamwambia hapana, mimi na bosi wako wala tudeti, mimi na Dominic ni marafiki tu. Mshikaji akamwambia, lakini bosi wangu anakupenda sana sana vibaya mno. Msichana anaipotezea hiyo mada, kama vile hataki kusikia hayo maneno kutoka kwa mchizi, kama vile ameanza kumwelewa mchizi. Akamwambia nataka nikusaidie kuosha hivyo vyombo. Akamwambia bosi aje hapa amkute mke wake mtarajiwa anaosha vyombo, ataniua mimi. Akawa anaendelea kuongea na maneno mengine mengi sana, maneno ambayo akawa anamfurahisha sana hivi. Kifupi hivi, kila mchizi anachokiongea kwake ni furaha, kama vile anampenda mpenda sana mshikaji. Huku sebleni Trish mpenda pesa akawa anaichungulia fursa, anamsumbua sumbua tu boss Dominic. Baada ya kuona hivyo tajiri hapendi vurugu, ikabidi anyanyuke aelekee zake jikoni. Sasa huku jikoni hivi akawa analazimisha kutaka kumsaidia kuosha vyombo mshikaji, akamshika mkono baada ya kuona anataka kumsaidia. Baada ya kumshika, kuna kama kishoti fulani hivi kilipita hapo katikati. So unajua mapenzi ya kweli tena. Basi wakati wameshikana, ikabidi msichana ajitoe arudi kwa nyuma, na ile wakati anarudi tu mara boss Dominic naye anaingia. Ni hatari, sijui angewakuta ingekuwaje hapa. Hivi akamwahi boss Dominic kwa kumwambia asante sana kwa kutukaribisha nyumbani kwako, asante sana kwa mwaliko, tumeenjoy. Boss Dominic akasema nashukuru kama mmeenjoy. Wakati ambapo anaongea ameshatoka huko msichana mwenye hasira ambaye alikuwa anamtaka bosi, bosi kamwacha kaja jikoni na yeye akawa amekuja jikoni na hasira. Baada ya kufika pale akamwambia rafiki yake tuondoke, muda ushafika. Boss Dominic ikabidi ashangae, mbona mapema sana? Akamwambia siku nyingine tutakuja. Afu huyo akamwambia nakusubiri nje huku, akaondoka. Ana hasira baada ya kukataliwa. Ikabidi msichana naye aage ambaye ni Ivy, akatoka zake wakaondoka. Sasa wakati ambapo ameondoka, akabaki Abel anaongea pale, anasema msichana ni mzuri kishenzi yani. Yani bosi kapata msichana mzuri, lakini sasa ule rafiki yake anaitwa Prisha, sijui Trisha, ule msichana mbaya kama vile maharage aliyooza, mbaya, anamponda. Yes ampendi na yeye vile vile ampendi, au apendani. Kwenye gari Trisha haongei kabisa, mpaka rafiki yake ikabidi amwambie, mbona uongei, kuna shida imetokea tulipotoka?
Akamwangalia akamwambia hamna shida. Akamwambia nakuona uongei, kumbe mwenzake ameshatolewa nje, alitolewa zambavu, anaumia, hajafurahia kile kilichotokea, amevimba. Sasa kesho yake asubuhi kama kawaida, sekretari wa boss Dominic waga anampitiaga bosi wake. Leo akawa amempitia bosi, wakawa wanapiga story tu na Abel. Abel ana maneno mengi sana, wasichana wanaenjoy kuwa naye karibu. Wakati wanapiga story anafurahi, bosi huyo anatoka anakutana watu wanafurahi tu. Akamwambia sasa, nataka tumpigie fundi ili aende akamtengenezee gari Eve, kwa sababu nampigia fundi wangu apokei. Mshikaji akasema hapana, haina haja ya kumpigia fundi, mimi ninao uwezo wa kwenda kuangalia hilo gari, kama tatizo la kawaida nitalisolve, lakini kama tatizo kubwa basi nitamwita fundi. Akamwambia basi sawa, nenda kalitengeneze. Akatoka zake Dominic akaondoka na sekretari wake. Wakati wapo kwenye gari akamwambia sekretari wake, naona mna wakati mzuri sana wewe na mfanyakazi wangu Abel. Akamwambia bosi, lakini kama hujapenda kuwa mimi na yeye tuna ukaribu naweza nikastopisha. Akamwambia hapana, nimeuliza kwa sababu naona unafurahia sana kuongea naye. Akasema yes, nafurahi, ni mtu ambaye ni rahisi sana kupiga naye story. Akasema basi sawa, nimefurahi kuwa marafiki. Baadaye kama kawaida Abel akawa ameelekea nyumbani kwa Eve kwenda kurekebisha gari. Eve baada ya kumuona mshikaji akasema, mbona umekuja wewe baada ya fundi? Akasema nimekuja kulitazama gari, nitalijaribu kurifix, kama nitashindwa tutamwita fundi. Kweli bwana, akahangaika hangaika, ni mtoto wa mtaani, yeye kitu chochote anafanya mpaka kikimshindwa yeye basi ujue iko kitu ni kigumu kweli kweli. Huyu ni kama chapa tu, chochote anafanya. Wewe ukitaka mimi nikuuzie mabegi nitakuuzia, ukitaka mimi nifanye recap nitafanya, ukitaka mimi niimbe mziki nitaimba na rap hapa hapa ili uamini. Yo, naitwa Chapa, napiga rap. Wewe sijui kuimba. Basi bwana akafix. Baada ya kumaliza kufix akamwambia, lakini ndani pia na kabati langu linanisumbua. Asema, kabati tu, twende mimi nikamalize hilo tatizo. Kweli akaingia zake ndani, akaenda akafix ile kabati. Msichana akafurahi sana. Kaambia ni kitu gani ambacho hauwezi kufanya? Mbona kama vitu vyote unaweza kufanya? Kaambia unajua ni maisha yangu ya uswahilini, nimefanya vitu vingi sana, kwa hiyo kila kitu kwangu ni rahisi kufanya. Wakawa wanapiga story, msichana ikabidi amwambie, nakuuliza vitu vingi wewe, lakini wewe hauniulizi mimi, niulize kitu chochote unachotaka kujua. Msichana analazimisha mshikaji amuulize, lakini mshikaji anamuhofia, ni shemeji yake, afu ni mtoto wa kishua, yeye ni maskini, kama vile anahisi hakuna story za kuongea kati yake yeye na huyu msichana. Baada ya kupiga story kwa muda mrefu mpaka usiku, msichana ikabidi amchukue ampe lifti ya kumrudisha nyumbani. Wakati wanamrudisha nyumbani, umo kwenye gari wanapiga story tu. Kifupi hivi ana enjoy sana kuwa na mshikaji na kupiga naye story. Ili anafika tu nyumbani kwa Dominic, mara Dominic naye anagonga dirisha kuashiria yupo karibu pale. Mshikaji akasema, boss Dominic huyo. Ikabidi ashuke pale, akamwacha Dominic anaongea na Eve pale. Basi bwana akamwambia, vipi, naona gari yako imepona. Akamwambia yes, asante sana kwa kumtuma kijana, amenisaidia kunirekebishia gari, lakini pia hata kabati langu, nashukuru sana. Akamwambia basi sawa, shuka basi kidogo uende tukapige story then unaondoka. Sema hapana, nina kazi za kufanya. Kifupi hivi hajisikii kuongea kabisa na boss Dominic, lakini akikaa na mshikaji anaenjoy sana. Hiki ni nini? Hatujui, mimi na wewe twenzetu mbele huko. Sasa boss Dominic baada ya kukataliwa na mrembo hata kupiga story tu kidogo, ili jambo likawa limempiga. Anashangaa mshikaji alikuwa anafurahi naye, lakini mimi baada ya kumuomba kuongea tukakataa. Ili swala likawa limemuumiza. Kesho asubuhi ikabidi amwite mshikaji, akamwambia kaa chini tuongee. Mshikaji akakaa kweli chini, akamwambia sasa sikiliza Abel, kila msichana ambaye yupo karibu na mimi kwako waga anafurahi sana kuliko akiwa na mimi. Hii ni nini? Hebu niambie, maanake hii inaonyesha kabisa wewe una kitu ambacho mimi sina. Mshikaji akamwambia, unajua boss Dominic ni nini? Hii ni kawaida tu. Wasichana wengi wanaweza wakakupenda tu. Kwa hiyo hamna jambo lolote. Akamwambia sikiliza sasa, mimi nataka nikupe kazi kwa sababu namuona hivi akiwa na wewe ana enjoy sana, anafurahi sana. Nataka utumie hiyo nafasi wewe kumtongoza Eve kwa ajili yangu mimi, nibembelezea nikubalie mimi. Mshikaji akataka kukataa, lakini bosi akawa kama vile amelazimisha, hadi kama kwa ukali hivi. Ikabidi mtoto wa kiume akubali. Abel akamwambia basi sawa bosi, andika hilo limeisha, mimi nitalifanyia kazi na utampata yule mchumba. Akanyanyuka akaingia zake ndani. Sasa mshikaji ni mtoto wa Kiswahili, kumtongozea mtu kwake ni kama dharau. Akasema mimi bosi ananifanya niwe kuwadi, yani nimtongoze msichana kwa ajili yake yeye, haya maswala gani haya? Ila poa, akachukua karatasi akawa anaandika notes. Sasa wasichana wanapenda nini? Wasichana wanapenda zawadi, wasichana wanapenda attention, wasichana wanapenda message. Inabidi asubuhi kabla hajaenda kazini amtumie message, lakini pia usiku akirudi kutoka kazini amtumie message, hata mchana vile vile akiwa anafanya kazi Amtumie message, baby unaendeleaje na kazi hii, nitavifanya hivi vitu vyote ili bosi apendwe na huyo hivi. Sasa na yeye naye Abel sio kwamba mtaalamu kivile kwenye maravidavi. Baada ya kusema kwamba apeleke mazawadi, akawa amepeleka mazawadi mengi kweli kweli mpaka yakawa kero kabisa kwa ule hivi. Sasa baada ya kupeleka mizawadi mingi hivi, ikabidi amwambie hii inatosha. Yeye akasema kwa bosi hivi ni vidogo sana, hivi havitoshi, vingine vingi vinakuja, na nikwambie ukweli, bosi ni mtu mzuri. Sasa ikabidi awe chawa. Yale mazungumzo ya mwanzo alokuwa anaongea ya kumfurahisha msichana akawa haongei tena, akawa anaongea kuhusiana na bosi wake. Sasa ikabidi msichana amwambie, lakini unakuja hapa unamzungumzia tu bosi wako, kwa nini usijizungumzie na wewe? Akamwambia hivi, mimi mbele ya bosi mi nini, kitu gani tena nitajizungumzia? Mimi ukishaniona hivi kufanya kazi kwa bosi, hamna kingine cha kukielezea, hamna kingine. Akamwambia hapana, kuna maisha yako ya nyuma kabla hujakutana na bosi wako Dominic, ulikuwa unafanya kitu gani? Hii mshikaji kidogo ilimchapa, akawa kama amepoteza mood hivi, kwa sababu kumbuka mshikaji siku ambayo anakutana na Dominic alikuwa anapigwa, alikuwa ameiba, alikuwa watu wanataka kumchoma moto. Kwa hiyo kama vile akawa amemkumbusha majonzi ya nyuma. Msichana akamuuliza, je, nimeongea kitu kibaya chochote? Akamwambia hapana, hujaongea kibaya, ila umenikumbusha mambo mengi mabaya ya nyuma. Basi akamwambia basi endelea kumzungumzia Dominic. Kweli akaendelea kumpamba tu pale bosi wake Dominic. Kifupi mshikaji ametoka kuwa mfanyakazi mpaka kuwa chawa na kuadi wa kumkuadia bosi wake ili ampate hivi. Sasa Abel baada ya kumaliza kufanya uchawa kwa ajili ya bosi wake kumpata huyu msichana, akarudi zake nyumbani akawa anamhadisia tajiri wake Dominic. E bwana, mtoto amelewa zile zawadi. Bosi akawa anafurahi kwa amependa zile zawadi zimemkamata na soon bosi utapata mtoto, mtoto atakukubali. Bosi akawa ameenjoy sana. Siku ikaisha hivyo. Sasa kesho yake mipango ilikuwa inaendelea kama kawaida. Abel kazi yake kubwa ni kumshawishi Ivy amkubali bosi wake Dominic. Kesho asubuhi bosi wake Dominic akamwambia, sasa bwana, unajua leo ni birthday ya yule msichana hivi, tunafanya kitu gani? Abel akasema, sikiliza bosi, wasichana wanapenda surprise. Mimi nitampigia simu kumwambia kuwa namuandalia surprise nzuri kwa ajili yake, kwa ajili ya birthday yake. Yeye atakuja kule then atakutana na wewe. Unasemaje bosi? Mshikaji akamwambia sawa, hiyo imekaa vizuri kweli bwana. Abel akatoka pale akamtwangia simu hivi na kumwambia, bwana, nimeandaa bonge moja la surprise kwa ajili ya birthday yako, nataka leo nikutoe usiku dina ili tukaenjoy na tuongee. Msichana alifurahi sana. Kumbuka hivi anampenda kishenzi Abel, lakini Abel hajui kama hivi anampenda yeye. Kwa hiyo baada ya kumwambia hizi taarifa, hivi kwake ilikuwa ni so excited, alifurahi sana. Baadaye Abel yuko zake barabarani anaendesha gari, mara simu inaingia, kutazama anapiga hivi, ana mchecheto muda wote, anataka muda ufike jioni ili atoke na mshikaji. Anampenda sana mshikaji, ila mshikaji hajui. Wakawa wanaongea, msichana akawa anafurahi kinoma kweli bwana. Jioni ikafika, msichana akawa ametupia, amependeza, anashuka zake anaelekea sehemu ambayo wanaenda kukutana na mshikaji. Sasa wakati anatoka, rafiki yake Trisha akamwambia, hivi uko serious kweli? Hivi unaenda kukutana na kile kijana kinachotumwatumwa kitumwa kile pale pale? Hivi akakasirika, akamwambia, sikiliza, inabidi umheshimu, yule ni rafiki yangu, inabidi niende na wewe pia inabidi umheshimu, umwite vizuri. Akamwambia, sikiliza nikwambie hivi, mimi simpendi wala nini yule kijana. Hivi akamwambia, sawa Trish, sijai kukujua wewe ukimpenda mtu ambaye hana hela. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye hana pesa wewe haumpendi, mimi nalijua hilo. Trish akasema sawa, vipi kama Dominic akisikia wewe umetolewa out na kijana ambaye yeye ni mtumwa wake? Akamwambia sikiliza, mimi na Dominic hatuna mapenzi, sio wapenzi, kwa hiyo mimi sijali kuhusiana na hilo. Basi bwana, msichana baada ya kubishana bishana na rafiki yake akaamua atoke aelekee sehemu ya miadi. Kwa hiyo hivi mpaka anatoka nyumbani kwake anajua anaenda kwenye miadi kwenda kukutana na Abel, lakini kumbuka Abel alipiga simu kwa Ivy kwa niaba ya bosi wake amfanyie surprise Ivy aende kukutana na bosi wake ambaye ni Dominic. Patamu hapo. Sasa huku nako upande wa pili kwa mtu na bosi wake, Dominic akawa ameshajiandaa, amependeza kinoma. Chawa wake pembeni ambaye ni Abel anashangilia mshikaji kupendeza. Hoya, umetupia mwana, umependeza, achomoki mtoto. Bosi akamwambia sawa, vipi wewe ndo unaenda ukiwa umevaa hivyo? Mshikaji akasema hapana, mimi siende. Akamwambia wewe lazima uende Abel, kwa sababu wewe ni master plan. Vipi kama nikienda kule afu kuna baadhi ya maneno nimeyasahau, lazima wewe twende. Mshikaji akawa anakataa Abel, lakini Dominic akamlazimisha mpaka kama vile kwa hasira akakubali Abel kwenda, Lakini sio kupenda kwa sababu tu bosi amelazimisha, ikabidi aende. Basi bwana, kwenye miadi baadaye anaingia hivi, anakutana na mshikaji Abel, anamwambia happy birthday hivi hivi, akawa amefurahi sana. Lakini punde si punde, mara huyo Dominic naye anatokea, ikabidi ashangae pale hivi, hiki ni nini kilichotokea? Ni kama akili haiko pale, hakuwaza kabisa kama kwenye dina ambayo ameitiwa atakutana na Dominic. Mawazo akawa amehama kabisa, lakini ikabidi sasa akubaliane na hali halisi. Wakawa wamekaa chini, chawa akawa amekaa pembeni kule, afu hana hata habari, haelewi chochote Abel kinachoendelea, kwamba msichana anampenda yeye na sio bosi wake Dominic. Anakuja pale anamnongoneza bosi wake, chakula kile ndo kinaandaliwa kule tajiri, endelea hapo. Anarudi zake, anakaa nyuma, ana hata habari msichana, mawazo yako pale. Sasa bwana Dominic akaanza kutupia maneno, yale maneno ambayo anaongea pale, huwezi amini, hivi anamuona kama vile anaongea pale mbele ni Abel. Kama akiwa anaongea Abel, msichana kama vile anatabasamu, alafu taswira ikija akiwa anaongea Dominic, msichana kama anapoteza nuru hivi kwenye sura yake. Akaongea sana Dominic, mwishoni akamuuliza, vipi, umenikubalia? Ili anasuliwa ndo akili inarudi. Nimekukubalia kitu gani? Dominic ikabidi arudie, akamwambia sikiliza hivi, mimi nakupenda, nataka tuwe wachumba, nikuoe, tuanzishe familia. Hayo maneno hivi hakuyapenda kabisa, mpaka akawa kama vile amepaliwa. Huko akatoka Abel speed haraka haraka, akachukua maji, yuko makini na kazi yake, akampatia hivi hivi, akanywa, ndo kidogo akawa yuko sawa. Dominic akamuuliza hivi, vipi, uko sawa? Akamwambia hapana, najisikia vibaya, natoka nje, tunaweza kuondoka? Mshikaji akawa haelewi nini kinachotokea, na hivi anaona kama vitu havieleweki, akanyanyuka akaondoka. Ikabidi aje huko Abel kwa spidi mpaka kwa bosi wake pale. Bosi, vipi, nini kilichotokea? Dominic anamwambia mimi sijui nini kilichotokea, hebu fuatilia ni nini kilichotokea. Ikabidi atoke mshikaji aende kufuatilia. Hivi baada ya kutoka pale, moja kwa moja akaelekea nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake, akawasiliana na Abel, akawa anamwambia kile ni nini kilichotokea. Wewe ndo ulinialika kile chakula cha jioni, cha ajabu nafika pale namuona Dominic, nini kilichotokea? Abel ikabidi amwambie hivi, sasa mimi unaonana vipi na mimi wakati anayekupenda ni boss Dominic? Dominic anakupenda na ni mtu mzuri. Hivi akawa anamwambia stop bwana, hayo maneno acha kuyaongelea hayo maneno, mimi sitaki kuyasikia hayo maneno. Abel akawa anaendelea kumkuadia tu boss wake, anambia sikiliza hivi, ukiwa na mtu kama Dominic mwenye pesa hauwezi kukosa kitu chochote kwenye maisha yako, mkubalie. Ikabidi tu hivi amalize kwa kusema kwamba sikiliza nikwambie Abel, mimi simpendi Dominic, mimi nakutaka wewe. Hayo maneno yalimpiga kinoma Abel, hajaamini, simu yenyewe akatoa kwenye sikio. Hivi baada ya kuwa anaona mshikaji aongei, akaendelea kuyachomelea yale maneno, mimi nina hisia na wewe Abel, nakutaka wewe, nakupenda. Mshikaji huku amechanganyikiwa, anaona haya ni matatizo gani haya? Nini hiki kinakuja kwenye maisha yangu? Nini hiki? Mshikaji amenifanyia mema sana, mshikaji amenitendea mazuri, vipi nimlipe kwa hiki? Kwa nini haya matatizo yanakuja kwangu? Mshikaji akawa anakumbuka wakati ambapo anapigwa na washikaji na boss Dominic anakuja anamsaidia, watu wanataka kumuua, mshikaji anampambania, baadaye wanakuwa marafiki, sio tena mfanyakazi na bosi. Mshikaji amini kinachotokea, hiki ni nini? Shetani anaingia, mabaya anataka kutuletea, urafiki wetu anataka kuuteketeza, ni nini hiki? Amini mshikaji. Hivi akawa anaendelea kupiga simu, Abel anaitazama apokei simu, anapiga simu, Abel apokei simu. Upande wa pili huku maneno yote mpenda hela ameyasikia rafiki yake Trish. Akashuka akamwambia, rafiki yangu, wewe ndo umeamua kumpenda mtumwa, yani umefall in love kwa mtumwa, mtumwa, mtu anaotumwa tumwa. Hivi akamwambia Trish, nampenda yule kijana, na kama unataka urafiki wetu uendelee kuwepo, basi nataka umheshimu kwa sababu mimi nampenda. Trish akashangaa, hajaamini. Akamwambia, unataka kuniambia hivi unataka ugombane na mimi kisa mwanamme? Hivi akamwambia yes, kwa sababu nampenda. Huwezi amini, mshikaji anapendwa kweli na mtoto wa kike. Sasa rafiki yake Trish ikabidi amwambie, inabidi umwambie sasa Dominic ajue kwamba umempenda mfanyakazi wake. Akamwambia muda ukifika nitamwambia. Sasa huku upande wa pili kwa mtu na bosi wake Dominic na Abel. Abel anapigiwa simu muda wote na hivi, lakini hashiki. Akawa na wasiwasi mpaka Dominic akawa anamwangalia, anaona kabisa huyu mchizi yuko sawa. Nyumbani pia baadaye anafanya usafi, simu inapigwa tu, Abel ashiki simu, ikabidi Dominic amuulize, ni vipi, mbona upokee simu yako? Au kuna msichana ambaye anakupigia unaogopa kupokea mbele yangu? Kaambia hapana bwana, hamna msichana ambaye anaogopa kupokea mbele yako. Sasa kwa nini haupokei? Ah, nitapokea tu. Ikabidi amwambie hebu njoo hapa. Ah, nimeona hii pochi nzuri sana, nataka kumnunulia hivi. Bado mshikaji anaendelea kupambana bila kujua kuwa msichana ambaye anatumia hela nyingi kumshawishi anampenda mfanyakazi wake wa ndani. Basi bwana, mshikaji akasapoti akamwambia hiyo ni pochi nzuri sana, tumnunulie bosi. Kweli bwana, wakaplani kumnunulia pochi ya gharama sana ili apelekewe. Hapo hapo simu ikawa inaita tena, ikabidi Abel amwage Dominic kwamba anaingia ndani, baadaye wataongea. Akaingia zake ndani. Baadaye Abel akafunga safari moja kwa moja akaelekea kule nyumbani kwa Ivy baada ya kutumiwa message kwamba Ivy anahitaji kuongea na Abel. Ivy akubadilisha maneno yake, akawa anamwambia mi nakupenda na najua wewe unanipenda zaidi ya mimi ninavyokupenda Abel. Kwa nini usijipe nafasi ya kuwa na mimi? Akasema tatizo ni bosi wangu. Bosi wangu anakupenda. Kwa hiyo mimi kuwa na wewe haiwezekani. Msichana akasema kwa nini unamwazia mtu mwingine baada ya kujiwazia wewe mwenyewe? Akasema hapana, mi sina choice hivi, sina choice. Hilo ndo chaguo pekee la wewe kuwa na bosi, mimi niendelee na maisha yangu. Bado akawa anambembeleza hivi, lakini mshikaji akawa hajaelewa. Akamwambia mimi natoka, naondoka zangu. Mshikaji akanyanyuka, Abel akaondoka. Huku upande wa pili nyumbani kwa Dominic, rafiki yake na Ivy ambaye ni Trishi, akaja huku kuja kujaribu bahati yake kwa tajiri kama kawaida yake. Baada ya kufika pale akamwambia, nimekuja kukupa kile ambacho rafiki yangu amekataa kukupa, unasemaje? Akawa anamshikashika mabega bosi pale. Bosi akajitoa, akamwambia jiheshimu, una shida gani? Akamwambia kwani wewe bosi una shida gani? Unamtaka mtu ambaye hakupendi? Mimi nakupenda, wacha nikuoneshe mapenzi ya ukweli yalivyo. Akamwambia sasa mimi sikupendi wewe, nampenda rafiki yako. Akasema sasa na ule naye hakupendi, alafu kibaya zaidi tayari yupo kwenye mahusiano, kuna mtu anampenda, lakini sio wewe, unalazimisha. Mshikaji hajaamini haya maneno, anampenda mtu mwingine. Akamwambia sasa sikiliza, mimi acha nikae pembeni nitazame kile kinachoendelea, afu nione mwisho wa stori yako, labda baadaye unaweza ukakubali ofa ya kuchukua hiki kitu ambacho sasa hivi unakikataa, na inawezekana pia ikawa too late, ukawa umechelewa kabisa. Baada ya Trish kuongea hayo mafumbo, akainama pale akamgusisha na ile wezele, halafu huyo akaondoka kimadaha kabisa, kimapozi. Ile Trish anatoka tu, mara Abel huyo anarudi kutoka sokoni, na wakati huo huo alikuwa ametoka kule kule kwa Ivy kusolve kesi yake. Sasa baada ya kuingia tu, bosi akamwambia Ivy anampenda mtu mwingine. Abel akawa amestuka kidogo, vipi bosi amejua? Lakini akamalizia kwa kumwambia kuwa ametoka rafiki yake Trish sasa hivi, amesema kuwa Ivy kuna mtu anampenda lakini sio mimi. Abel akawa kama vile amechanganyikiwa, lakini ikabidi aanze kumpa moyo bosi wake. Akamwambia bosi, sikiliza, Ivy anakupenda wewe, achana na maneno ya huyo rafiki yake Trish, huyu ana wivu wivu, achana naye. Pale pale Dominic akasema kweli eh? Asante sana rafiki yangu, asante sana kwa kuniambia ukweli, asante sana kwa kuwa muwazi juu yangu, nashukuru sana kwa kunipambania, nashukuru kuwa kama ndugu yangu, nafurahi sana kuwa na wewe. Hayo maneno yalimpiga kishenzi Abel, roho ilikuwa inamuuma kwa sababu anajua anachomwambia bosi wake ni uongo. Maneno yakawa amemuumiza, akawa anaondoka, unaweza ukasema kama vile amesukumwa. Kama Dominic angemtazama vizuri mshikaji Abel, angejua kabisa Abel kuna kitu anaficha, lakini ndo hivyo, mapenzi ni upofu. Sasa bwana, siku inayofuata wakawa wamekutana sehemu ya kupata chakula cha mchana. Baada ya kufika pale, boss Dominic akawa ameoda chakula chake. Baada ya kuoda chakula chake, Trish naye akaoda chakula chake. Ikawa sasa zamu ya Ivy. Cha ajabu Ivy akapigisha shoti hapa, akamwambia Abel, niagizie chakula changu kwa sababu unajua chakula ninachokipenda. Huwezi amini, boss Dominic hajaamini alichokisikia, akawa ametumbua macho, anamtazama mfanyakazi wake, unaweza ukasema kama vile anamdai, ametoa macho kweli kweli. Lakini pale pale Abel akawa na mapepe mpaka akawa ameshindwa kukaa pale, akaomba ruksa aende uani. Yaani mkojo ulimshika hapo hapo. Sasa sijui na haja kubwa, atajijua mwenyewe, lakini akatoka akaelekea zake uani. Amini mchizi bosi, nini hiki? Baadaye wanarudi zao nyumbani, wako njiani, kwanza hata hawajakaa siti moja. Sasa hivi bosi kakaa nyuma, alafu akawa anamtazama tu mchizi kwa kumuibia. Mchizi naye akawa anamtazama bosi wake kwenye side mirror ya katikati ile, yaani anaona huyu bosi leo atanyonga huyu bosi. Kuna maneno anataka kuongea lakini anashindwa. Mshikaji naye anamtazama bosi, anajiongelesha tu. Bosi akamwambia washa redio, Hataki mazungumzo. Baada ya kufika nyumbani, huwezi amini, Abel akachukua simu akawa anampigia hivi hivi, anaiona simu apokei wala nini. Rafiki yake akamwambia, si anapiga huyo Abel, mbona upokei simu? Anasema achana naye. Sasa Abel anavyopiga simu afu hivi apokei, huwezi amini, Abel amechanganyikiwa, anazunguruka chumba chote, anasema yani mimi ananiambia chakula anachokipenda mimi nakijulia wapi wapi? Pokea simu. Anajiongelesha tu mwenyewe, ananitafutia matatizo mimi kwa bosi. Kweli bosi alikuwa amechukia kile kilichotokea, hajakipenda kabisa. Kweli kesho asubuhi bwana, huwezi amini, Dominic ameamka na uso wa mbuzi, uso mkavu, amemind kwelikweli. Abel ana wasiwasi, ikabidi amsalimie tu bosi. Sasa hizi bosi, bosi akamgeukia akamwambia salama za kwako, kwa uso mkavu kinoma. Ye mwenyewe Abel mpaka akawa anajishtukia, huyu bosi kweli hayuko sawa. Hapo hapo waga wanatokaga pamoja, lakini akaiomba funguo kiasira, nipe funguo yangu. Abel akampa funguo, akawa anamtazama tu bosi wake. Bosi akawasha gari akaondoka zake. Sasa baadaye kidogo, wakati ambapo Abel anaendelea na kazi zake, mara mlango wake ukagongwa, akasema ingia. Hii kutazama vizuri, huwezi amini, hivi amekuja nyumbani kwa Dominic. Baada ya kuingia, Abel akawa kama vile ana wasiwasi, anaambia umefuata nini hapa? Sema nimekuja kuongea na wewe. Anasema umekuja kuongea na mimi wakati hivi nakupigia simu tangu jana, haupokei simu zangu. Hivi akamwambia ni kwa sijapokea makusudi. Wewe ambavyo ulikuwa upokei simu zangu, hivyo ndio nilivyokuwa naumia. Kama wewe ambavyo ulikuwa upokei simu zangu, na wewe ndo nimetaka upate maumivu hayo hayo. Akamwambia sawa, nini ambacho unahitaji? Akamwambia mimi nimekuja, mimi nakutaka, nataka tuanzishe mahusiano. Akamwambia siwezi, bosi ndo anakupenda. Akamwambia achana na bosi, mimi nakupenda wewe. Akamwambia mimi sina chochote ambacho naweza nikakupa, sina kazi, sina pesa. Mimi sitaki pesa Abel, nakutaka wewe, mapenzi yangu yapo kwako. Mshika akamwambia sikiliza, niko hapa leo kwa ajili ya huyu huyu Dominic. Bila Dominic mimi hata na wewe tusingejuana. Amenitoa sehemu kubwa sana, kwa hiyo mimi siwezi. Msichana akawa anamwambia sawa, nimekuelewa. Je, haunipendi Abel? Abel hilo swali akawa anashindwa kabisa kulijibu. Akamwambia sikiliza, mapenzi ambayo unayo kwangu yahamishi, yapeleke moja kwa moja kwa boss Dominic. Akamwambia sikiliza, nimekuelewa, nijibu. Haunipendi? Abel hawezi kujibu hilo swali, na yeye kama vile tayari ameshaanza kumpenda pale pale hivi. Akasogea akawa anamkisi, ili anamkisi, mara he, Dominic amerudi. Mama yangu akashuhudia namna ambavyo msichana alikuwa anamkisi Abel. Abel hajaamini kilichotokea, anaona hapa kazi sina tena. Basi mshikaji akafunga mlango akaondoka zake. Abel akawa amechanganyikiwa, msichana naye akabaki pale pale. Abel akamfuata bosi wake. Baada ya kumfuata bosi wake, huwezi amini, Dominic hakutaka kabisa kumsikiliza Abel. Abel akawa amepiga mpaka magoti, lakini Dominic wapi? Akamwambia toka niache. Abel akatoka akaingia ndani, mshikaji akawa anaumia pale. Baadaye akawa amekaa, mara huyo sekretari wake amekuja akamkuta mshikaji anakunywa pombe huku analia. Akauliza nini shida bosi? Asema wameniumiza, wameniumiza, lakini aseme wakina nani wamemuumiza. Sekretari wake akamkumbatia pale kumpooza. Huku bwana nyumbani kwa hivi amerudi uko spidi, hataki hata kuongea na rafiki yake, moja kwa moja akaingia zake ndani, naye amechanganyikiwa, vuluvala la mambo hayaeleweki. Kwa kile ambacho kimetokea kilimchanganya sana Dominic, akawa na mawazo muda wote. Lakini Trish naye akaja kujaribu bahati yake kwa mara nyingine. Baada ya kufika nyumbani kwa Dominic, akafika pale akakaa karibu. Dominic akamtoa kwa hasira, akamwambia nini unanifukuza? Nimekuja hapa kukufariji, umepitia matatizo. Ambaye sikiliza, mimi siwezi. Akamwambia mimi nakupenda. Unampenda mtu ambaye hakupendi? Mimi nakupenda, nipe nafasi. Akamwambia mimi sikupendi wewe. Alafu kingine, mimi tayari nilikuwa nampenda rafiki yako, wewe na ule ni marafiki nini wewe? Akamwambia sikiliza, mimi nakupenda. Mara wakati ambapo wanabishana bishana, huyo akawa ameingia hivi akawakuta wako kwenye mabishano pale, ikabidi Dominic asimame ajitetee. Rafiki yako huyo, ongea na rafiki yako, ananisumbua sumbua sana. Ikabidi hivi amwambie, nini unafanya hapo rafiki yangu Trish? Akamwambia sikiliza, wewe umpendi huyu mshikaji Dominic, mimi nampenda. Wewe si umempenda yule mfanyakazi wake, mimi nampenda Dominic. Msichana ikabidi amwambie, lakini wewe ni rafiki yangu, kwa nini unataka kutembea na? Akamwambia lakini wewe umpendi, shida iko wapi? Kwanza nimechoka kabisa wewe kuwa mtu ambaye unachukua bahati yangu kila wakati. Wanaume wote wazuri wanakutaka wewe, una kitu gani wewe ambacho mimi sina? Hapa ndo mnajifunza kuwa wakati mwingine mna marafiki ambao wanachukia kitu ambacho nyinyi mnacho. Mnaona kama vile kila mtu anapenda ambacho unacho, lakini wakati mwingine mtu anaumia ndani kwa ndani. Kuweni makini sana na marafiki, na wakati mwingine hata ndugu, kwa sababu yeyote anaweza kuwa mbaya na anachukia Kile ambacho wewe unacho. Take care mtu wangu. Hayo maneno kutoka kwa mimi Mr. Chapa. Baada ya Trish kuongea haya maneno hivi, akagundua rafiki yake ana wivu, akamwambia sasa sikiliza, kachukue kila ambacho ni chako pale nyumbani kwangu, naondoka, sikutaki tena nyumbani kwangu. Kweli Trish akatoka kwa madaa pale kwa mbwembwe zake zote, kama kawaida ni mtu wa madaa madaa, mapozi mapozi hivi, mbwembwe mbwembwe nyingi sana, bahati tundoana do. Haya, akaondoka zake, akabaki hivi pamoja na Dominic. Akamwambia samani sana kwa kile ambacho kimetokea, najua umeumia sana, lakini haikuwa nia yangu kukuumiza. We ni mtu mzuri sana, haustahili kupata hiki ambacho sasa hivi unapitia, lakini unisamehe kwa sababu mimi ndo nilikuwa namlazimisha Abel, mimi ndo namtaka Abel, mimi ndo nimempenda Abel. Dominic akamwambia kwa nini haukuniambia mapema? Akasema mimi nilikuwa nataka nikwambie, lakini Abel akawa hataki, anasema kwamba atakuumiza na anakuchukulia wewe kama ndugu. Na kushauri kitu Dominic, rafiki yako, mfanyakazi wako ni mtu mzuri sana ambaye anakufikiria. Sijawahi kukutana na mtu muaminifu kama Abel. Kama mimi ningekuwa kwenye nafasi yako, nisingetaka kabisa kumpoteza mtu muhimu kama Abel. Ni mtu mzuri, naomba unisamehe kwa kilichotokea, nisamehe sana. Alafu hivi akaondoka zake. Siku zikapita, amani haikuwepo kabisa kati ya Abel na Dominic. Urafiki ukawa umepotea kabisa. Hii hali ilimnyima amani kabisa Abel. Akaamua tu kwenda kumuaga hivi ili aondoke sehemu nyingine kutafuta kazi. Kweli akafika kwa hivi. Hivi baada ya kumuona alifurahi sana. Akamwambia naona umekuja sasa tuanzishe uhusiano wetu. Akamwambia hapana, nimekuja kukuaga, naondoka Ghana kutafuta maisha. Hajaamini hivi maneno aliyoyasikia. Akamwambia yes, naondoka, siwezi tena kuishi hapa. Kweli mshikaji anampenda sana bosi wake na mtu mwaminifu, yuko radhi aende mbali, ila sio kuanzisha mahusiano na Ivy. Hawa watu Tanzania hawapo kabisa hawa. Sisi hata ndugu ukijipindua anakula mke, lakini pia dada na wewe ukijipindua pia shemeji anapinduka na shemeji. Yaani kifupi watu waaminifu sasa hivi wamepungua kabisa. Mshikaji akamwaga hivi hivi, hajaamini. Baada ya kurudi nyumbani kwa Dominic, akawa amechukua mizigo yake anaondoka. Dominic bado amezila, ana hasira, lakini Abel anakumbuka kile ambacho amefanyiwa na Dominic, akawa anamuomba msamaha kwa kumsababishia maumivu. Akawa amekaa mpaka chini, magoti akaona hayatoshi, akalala mpaka chini, akamwambia nisamehe sana. Mshikaji akamwambia nyanyuka, bado ana uchungu. Kweli mshikaji akaondoka, yuko kwenye gari huku upande wa pili, huwezi amini, hivi anatazama tu picha ya mchumba ambaye anampenda, lakini leo anaondoka Ghana kwenda kutafuta maisha, anamwacha yeye huku. Machungu kwa kila mtu. Abel machungu, hivi machungu, the same pia kwa bosi tajiri Dominic machungu vile vile. Oh my God. Miezi mingi sana ilipita. Siku moja wakati ambapo Dominic ameenda kwenye restaurant fulani, akakutana na Ivy pale, akaenda kumsalimia, hey Ivy, vipi, kwema? Kwema. Mara hapo hapo wakati wanasalimiana, mara anakuja mchumba ambaye ana ujauzito tayari wa Dominic. Dominic baada ya kumkosa Ivy akaanzisha mahusiano na sekretari wake, na hapa wakawa wamekutana kwa pamoja. Mchumba wa Dominic ambaye zamani alikuwa sekretari wake akamwambia Ivy, tunakualika kwenye lunch, itakuwa ni vizuri sana ukaja. Ivy akataka kukataa, akasema sidhani kama itakuwa ni idea nzuri. Akamwambia hapana, tunakukaribisha, njoo tupate lunch kwa pamoja, tufurahi. Basi Ivy akakubali kwenda kula lunch nyumbani kwa Dominic. Siku ikafika, Ivy akatia maguu nyumbani kwa Dominic kwenda kupata lunch. Kweli baada ya kufika wakampokea kwa bashasha wote wawili. Wakati ambapo wanaongea, mara mlango ukagongwa. Dominic akaenda kuufungua. Kumbe bwana alikuwa amemfanyia surprise. Mshikaji alikuwa ametoka Ghana kurudi Nigeria kuja kumtazama mtoto wa kike mzuri mzuri. Baada ya kumuona huwezi amini, hivi hajaamini, he, amerudi. Mshikaji akamwambia hongera sana kwa kupandishwa cheo, niliambiwa kila kitu na Dominic. Dominic akasema na makosa, unisamee, nimetoa siri zako. Kweli wakamwambia nilikuwa nakuulizia mara kwa mara. Kumbe washikaji bwana walikuwa wanaongea baada ya Abel kuondoka. Akawa anaongea na Dominic mara kwa mara, anamuuliza vipi, bado yuko single au watu washamchukua, wakati ambapo anatafuta maisha. Baada ya kufanikiwa kupata senti akarudi Nigeria. Kwa sasa amerudi yuko vizuri. Dominic na mkewe ikabidi wawaachie nafasi watu wawili wapate kuongea, wakapandisha zao juu, wakawaacha mtu mbili. Abel akamgeukia vizuri mchumba akamwambia, Mungu naona ametupa nafasi nyingine ya mimi na wewe kuwa pamoja. Mambo mengi tulipitia, lakini nina imani Huu ni wakati wetu wa kuanza maisha mapya. Kwa sasa at least sio tena mtu ambaye anahangaika kupata senti, nina kampuni yangu mwenyewe. Kifupi, Mungu amenibariki. Abel akamuuliza, je, bado unanipenda na nafasi ya kuwa na wewe? Eve akajibu, sijawahi kuacha kukupenda na kupenda siku zote. Na mabusu ndo kitu kilichofuata hapo. Mimi naitwa Chapa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu tupo kwenye kampeni ya kufikisha subscribers 100,000. Kama unaisapoti familia ya Chapa Media, basi nenda pale subscribe kwenye YouTube channel yetu, then bonyeza alama ya kengele, utakuwa umefanya bonge moja la sapoti. Tunawapenda sana, mnatusapoti wakati wote. Pia kwenye TikTok na follow page yetu ya TikTok kama Chapa Media. Asanteni sana, tunawapenda. Mimi naitwa Chapa, Chapa Ilale.